Kabla sijasoma Injili, nataka mpange pale laini watoto wangu wasio washiriki, pangeni pale laini wale hawana kazi. Niharakishie kazi, mfunge, tuende tukutane tukifika kwa Yesu. Saa hii Wakristo wameenda kungoja hekaluni. Mnalalanga njaa? Hiyo ndio ahadi yangu tu. Alisema niwalishe, niwanyweshe, niwafalize, niwape neno, na hakuna mstari nitawacha, nitaenda vile aliacha. Kama amewalisha akaenda, sasa ndiye atakuja kuwapamba. Mko wangapi? Huyo mwingine amechanganyikiwa, simueleze, ni mgeni atatambuliwa. Mweleze vile iko 16. 16 300 itakuwa pesa ngapi? Leo nitawapatia 300. Hata mnajua leo nimejaribu, hii si wiki ya na sasa kwa wiki moja nimewapatia mara mbili. Hakuna njaa inawauma. Mungu amewabariki akawaona Friday tena akawaona, anawapenda. 600,000. Mungu atakulinda. Elfu ngapi? Wale 4,000. Nishikie hii. Nikikupatia na pitia wale wanaimba hivi mwingine. Shika, pitia huko. Moja, tatu. Wote kichwa ngumu, eh? Niko pale. Ukichukua na roho safi shauri yako, ukikasirika shauri yako, ukiroga wewe ndio utakufa. Saulo wewe roga mazuri. Mazuri unaweza kuiroga? Ni. Moja. Tia huko. Utaenda kuiba. Ni kulala kwa nyumba kaunga umepata na kamboga. Wakili tena na gari. Umesikia hapa nikiuliza kabila? Hapa. Ameenda kupigia kelele. Msirudie ujambazi. Na vile nimesema hivyo.
Mami ubarikiwe.
Huyo ni mtoto wangu Mkikuyu na Mnandi ametoka hapo na Mjaluo. Yesu alisema Yerusalemu makabila itamwagika bila kuulizwa na itafila at home, na hapo ndio watapeleka shida zao. Kwa shida zangu nitapeleka Yerusalemu.